Umekuwa mwigizaji bwana.
Balaa sana. Na, merci.
Hongera lakini kazi nzuri Master Nangai.
Merci, merci, merci. Tunafanya kazi na hata jinsi unaona hapa niko Zanzibar kwa ajili ya kazi.
Baada ya kuona Simba inakupa stress ukaona hebu ngoja niangalie na upande wa pili.
Master Nanga, kitu inaitwa stress huwezi kimbia. Hasa mwenye football, mwenye kitu hawezi kimbia.
Sasa
Yaani football lazima ufurahi, football kuna muda lazima ulie. Kwa sasa ukichagua kupenda football, uchague vitu vyote mbili, kufurahi na kukamata na maumivu. Ndio football.
tuambie namna ambavyo unaona maisha ya Simba Sports. Msimu umeisha, hali ilivyo na sasa hivi kinachoendelea ni hali tete.
Na ni kweli Master Nanga, kumaliza msimu bila kufanya kizuri katika mashindano ya juu ni kitu ambayo inakamata uchungu na unaumia. Unaona ligi kuu tumekuwa mtu ya tatu, kitu ambayo haikuwa malengo. Kama unakosa ligi basi nafasi wa pili, ila tumekamatana na watatu. FA tumetolewa robo. Unaweza ona Master Nanga hatukuwa na msimu kizuri sana. Ilikuwa msimu ambayo iko mbaya sana, maumivu ilikuwa na kitu gani, lakini tunaomba Mungu iweze kuwa bien na tunafurahi sana. Tunaona ukiona hata uongozi jinsi ambayo ina hii kitu gani wanafanya. Hii mabadiliko jinsi ambayo inatokea, unaona kweli mambo yako nakuya. Ukiona Mo amekala mwenyekiti, ukiona Mo amekala juu ya kiti,
Ya kiti. Ujue mambo mazito.
Sasa angalia siku Mo anatangazwa kuwa yeye ndo anarudi kuwa mwenyekiti ya bodi, alafu hata upande wa pili ndo akaanza kutoa makomenti kwamba oh, Simba kitu gani kitu gani. Sisi tunafurahi, wenzetu wanachukia, ndio unashangaa sasa.
Maoni yamekuwa tofauti sana kwa wana Simba, kila mmoja na maoni yake kwenye kinachoendelea. Nimeona leo marafiki zako wawili wamekula ban, wamefungiwa na klabu. Vipi?
Nimepokea na mshtuko sana, mshangao wa kitu ambacho iko natokea hiyo ya wandugu yetu Dr. Mo pamoja na Aggy kuweza kusimamishwa kujihusisha na masuala wa Simba wa klabu. Ni kitu ya ambayo unaipokea na mshtuko. Ukiangalia ni wapambanaji wenzetu, tulikuwa wote mwenye kupambania timu yetu ya Simba na vitu gani, lakini mambo ambayo imetokea ndio ikaleta hiyo mambo, ikiwemo kama jinsi ya kupishana na sema mtazamo na vitu gani, lakini ndo vita, ndo mapambano jinsi ambayo inakuwa
Lakini watu wanasema kwamba ni maoni yao. Kwa kwenye sehemu ya kutoa maoni.
ndo kitu ambacho tunasema ni maoni, lakini ukiangalia wanasema ile kitu imeamuliwa na secretariat. Mimi naweza ona ni maoni ndio imepelekea hivyo, lakini secretariat wanaweza kana masababu ingine ambayo ilipelekea wao kuchukua hiyo maamuzi. Tuangalie tuone jinsi ambayo itakuwa, lakini imani yangu iko moya na mimi watafunguliwa huko mbeleni, tutaendeleza hiyo mapambano. Simba ni yetu wote, tunapambania juu ya Simba. Kilio ya kila mtu, maoni ya kila mtu ni kuona kwamba Simba tunarudi mwenye ile makali. Unajua sasa hii tuko mwenye pressure kwamba Simba tulikosa ubingwa, lakini vile vile Simba sasa hii tuko tumekamata namba 3 tunayoshiriki kwenye mchuano ya Confederation. Confederation ukiangalia mchuano ambao ndio mchuano pekee ambao Tanzania ndio tunaiona ndogo. Ila mwenye maichi nyingine ni mchuano wa respect.
Sasa
Kitu watu hawajui Master Nanga, ukiongelea juu ya
tangulia mbele. Tuendelee.
ukiangalia juu ya Confederation, watu wanatembea tosola ndenge totambola.
Twenzetu. Kwa namna ambavyo ilivyokuwa kombe la shirikisho kuna mlikuwa mnaliita kombe la Luza, lakini sasa mmeenda huko kwenye kombe la Luza. Maana na nyinyi ni Luza sasa hizi.
Ile ilikuwa kombe ya Luza msimu uliopita, ila sio msimu hii.
Msimu sio kombe la Luza.
Yeah.
Kwa nini msimu sio kombe la Luza?
Ile ilikuwa tunaita kombe ya Rusia kwa sababu mtu alikuwa akitolewa club bingwa hatua ile wa awali ndio anapata nafasi wa kwenda kucheza wanasema kitu gani?
Shirikisho.
Lakini sasa hivi wametoa hiyo, hamuna tena.
Hamna. Sasa
Sasa ile ndio ilikuwa sababu ya kuita kombe ya kitu gani?
kombe la Luza.
Ya Rusia. Sasa ila sasa hii hamuna tena ile Master Nanga.
Hamna, sasa hizi unaenda ukishindwa kule umeshindwa kabisa.
Ukitolewa club bingwa ndo bye bye, subiri msimu ambao iko nakuya.
Sasa
Ukitolewa shirikisho ndo bye bye, subiri msimu ambao iko nakuya. Ila msimu wa nyuma ilikuwa ukitolewa sehemu gani?
tola ligi ya mabingwa
Shirikisho unatolewa huku Unakwenda Confederation ndo ilikuwa inaitwa losers, ila sasa hii ile sio losers, ile ni mchuano ya shirikisho wa club shirikisho, mchuano ya shirikisho wa club bingwa wa Afrika. Sasa hiyo losers iko na kwa wenyewe wenye mchuano waliona tutoe ile, kwa sababu waliona kwamba watu wakitolewa kule wanaenda kupata bingwa ambaye astahili.
Okay.
Watu wanaenda kucheza finali, watu wanaenda kucheza finali ambao hawastahili.
Wanaenda kuonyesha wanaonekana na kiwango kikubwa, alafu kumbe kwani wale walicheza finali bila kustahili.
Sasa
Watu walipambana, akamfunga mtu nje ndani, Marumo mwenyewe akashangaa kwa finali.
ilikuwa kwamba unatolewa club bingwa, rudi nyumbani lala.
Bingwa mwenyewe
Subiri msimu ambayo iko subiri msimu ambayo iko na msimu ambayo iko na kuya.
pumzika. Sasa
Usoma na master na alafu sasa baada ya hapo sasa hii jinsi ambayo iko na kuwa sasa hii master na ukitolewa club bingwa subiri msimu ambayo iko na kuya. Zamani ilikuwa ukitolewa club bingwa ndio unadondokea shiriki.
Kidogo hiyo.
Ndio tulikuwa tunaita losers, best loser.
Bana.
Aya, sasa hii msimu iko hiyo kitu hamuna.
Hamna hiyo.
Na waliotoa watu gani? Wenyewe waliona kwamba I know hii mchuano waleo ni mkubwa.
Kafu akaona hii haikuendelea. Tuambie namna ambavyo kwa sasa
Kwa Simba hatuchezi losers, tuondoe hiyo neno.
hamchezi losers.
Sio losers.
Sasa kwa kipindi hiki ambacho watu walitaraji kwamba timu yenu ingekuwa inatengeneza sasa timu ya msimu ujao, kwa maana ingekuwa uongozi sasa wanakaa chini na kutengeneza timu ya msimu ujao. Haikuonekana kuna tofauti tofauti. Mna matumaini kweli?
Ndio dirisha ya usajili imefunguliwa. Alafu sasa ukiangalia kilio ya watu ilikuwa ni Mo kurudi, Mo amerudi na anarudi kama mwenyekiti ya bodi.
Sasa
Na kitu aliongea siku ile alisema kwamba tunarudi wana Simba tuungane. Tuseme ile nguvu moja, tutafanya usajili mkubwa. Matofauti yote tuweze kufanya kitu gani? Tuweze kufukia. Sasa niambie Master Nanga, matatizo ya Simba yako mwenye sehemu gani? Mo tayari yuko narudi na Mo tayari ndio amesema kwamba tuungane tuwe kitu moja Master Nanga.
Kimoja. Kuna nyinyi mnakuwa kitu kimoja.
Matatizo, matofauti ya uchaguzi tuondoe, turudi tuwe kitu moja. Kwa maana hata ye Mo kama kuna wako wa viongozi alikuwa labda kama apatani nao, ye mdomo yake ameongea sasa kwamba tuweke mwenye mapembeni. Ina maana Mo pamoja na viongozi wameamua kuwa kitu Sasa hiyo matatizo jinsi unasema inatokea wapi Master Nanga?
Kimoja.
Au watu wanaongea oh Simba izana ma probleme.
Bwana, shukrani sana.
Inatokea wapi hiyo matatizo? Simba si hamna matatizo. Mo amerudi ni kutoa ushirikiano, tusajili kizuri, twende mwenye Simba Day wa nguvu sana, tuanze na msimu wa kishindo sana, ngao wa jamii tukamate kama msimu ambao iko naanza mwaka jana.
Mimi kuna moto ngao ya jamii
Si ndo tunayo ile ngao, iko wapi ngao?
iko kwenu.
Pana moto iko kwetu Master Nanga.
Hamna wasiwasi. Baba, nikushukuru sana Master Nangai.
Merci Master Nanga.
Poa poa bwana.
Merci.